Hiyo mpango mkubwa kabisa kabisa na mgawanyo wa majukumu na kwa mtazamaji wa kawaida tu anayeangalia sasa, inamaanisha yule layman mshabiki wa Simba atarajie nini kutoka kwenye mabadiliko ya Mo kuwa mwekezaji? Na
La kwanza, ndani ya msimu huu tutakuwa na uwanja wetu wa kufanya mazoezi.
Uwanja tayari upo, hamjaanza kuutumia tu.
Kwa maana Kuanza kutumika nazungumzia, sio? Nazungumzia hapa kutumika. Lakini la pili, sasa hivi kwa uwezo tulionao kama club, kwa level hapa nyumbani, tukitaka kumsajili mchezaji yoyote yule ndani ya nchi hii tunaweza. Yoyote yule. Kuvunja mkataba wa mchezaji yoyote tunao uwezo wa kuvunja mkataba na mchezaji yoyote.
Wakati huu unasema hayo, wakati huu unatamba hapa kwenye Nyundo, lakini kuna wachezaji wanawindwa kuondoka Simba.
Hakuna klabu yoyote inaweza kumsajili mchezaji yoyote wa Simba hivi sasa.
Haji, usiweke mbwembwe za kwenye mazungumzo tu hapa.
Shekhe, sizungumzia habari ya Instagram, nakwambia hivi, hakuna klabu yoyote Tanzania yenye uwezo wa kumsajili mchezaji, kuvunja mkataba na mchezaji wa Simba.
Azam pia haiwezi.
Hakuna. Azam, usinigombanishe shekhe na matajiri zangu. Wewe unanigombanisha na Yusuf hapa sahibi yangu shekhe.
Wewe matajiri zako na mimi pia matajiri zangu. Nazungumza kwamba hapa tuko nje ya wao, wala wao hawahusiki na lolote hapa. Tunazungumzia Azam FC, Azam.
Bwana, wewe unatafutia muhali bwana. Wewe unajua sisi wengine shekhe. Unajua mimi ninaposema yoyote nakusudia Yanga Afrika. Wewe
Kumbe yoyote wewe una maana yako ni kitu kitu.
Yoyote mimi nazungumzia Yanga. Azam wanahusikaje katika jambo hili? Azam hawana, Azam kwanza ustaarabu wao, utaratibu wao, hawagombei mchezaji na vilabu.
Sasa nikisema ni Azam wana plan ya kuja kuchukua wachezaji kutoka kwenu.
Hawawezi kwa sababu wale ungwana hawawezi kufanya jambo hilo. Ungwana wao hawawezi.
Azam hawagombei mchezaji.
Wakitaka jambo wanapiga simu, basi tunamtaka mchezaji fulani, tunataka mazungumzo. Wakitaka ile official hawawezi shekhe. Hawa watu waungwana wamekaa.
Kwa hiyo mnaamini, ngoja usizungumze tu ungwana. Unaamini kwamba
Hapana shekhe, hawawezi. Mimi sinawajua, mimi sahibu zangu ya shekhe, hawawezi. Hawawezi. Hawawezi abadan.